Ni wazi kwamba waumini wa dini ya Kiislamu wanaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa hapa nyumbani unaweza kufunga kwa takribani saa 12, lakini je, unafahamu wapo Waislamu ambao wanafunga kwa saa takribani 20? Tuungane na Dalin Saidi.
Mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hatua muhimu ya kutekeleza nguzo ya nne kati ya nguzo tano za Kiislamu. Hapa nchini ni Ramadhani ya 20 na wale waliotangulia ni Ramadhani ya 21. Hiyo si kitu cha msingi, ni kutekeleza ibada hiyo.
Kwamba watu wanaanza kufunga baada ya alfajiri, baada ya alfajiri ya kweli, kwamba baada ya pale mtu unatakiwa kujizuia, kwamba hutakiwi tena kula mpaka kuchwe kwa jua kwa siku ya pili. Na huo ndio wakati ambao muumini wa dini ya Kiislamu anatakiwa afunge, na ndio mwisho pia wa kula, kwa maana ndio mwisho wa kula daku.
Amri hiyo imesababisha nchi zenye majira ya misimu minne kwa mwaka ibada ya funga kutekelezwa zaidi ya saa 12 kama ilivyozoeleka hapa nchini.
Tunafunga masaa 17. Swala ya magharibi hapa inaswaliwa saa 3 na dakika 22 ya usiku, na magharibi ndio saa 3, lakini swala ya asubuhi inaswaliwa saa 10. Kwa hiyo tuna stop kula hapa saa 9 na dakika 58. Unaweza ukaona tofauti ni kama masaa 17 tunafunga.
Kwa sisi Waislamu wa hapa jimbo la Tennessee, tumeanza kufunga saa 10 na dakika 23 alfajiri na tunategemea kufungua saa 1 na dakika 44 usiku, ambayo jumla masaa yatakuwa 15 na dakika kadhaa. Waislamu wengi huku tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini kwamba unapofunga masaa mengi ndio unapopata thawabu zaidi.
Nini maoni ya waumini wa dini ya Kiislamu hapa nchini?
Imani ni kitu kikubwa sana. Unapokuwa na imani, lolote unalokusudia kulifanya utalifanya. Na naamini hata kama ningelikuwa kwenye mazingira yoyote yale, lakini kwa sababu nina kitu ambacho ninachotegemea kwamba labda nikifanya hivi, basi bila shaka Mwenyezi Mungu yuko tayari kunilipa kwa yale ambayo nitakayokuwa nimefanya, basi naweza nikafanya.
Kama ningekuwa nchi hizo ingenilazimu, ingawa ningeumia, ningefanyaje, lakini ndo dini yangu imeniamrisha nifanya hivyo, na nikisema nifungue kabla ya muda huo nitakuwa sijafunga saumu ya siku hiyo. Kwa lazima ningejitahidi, Mwenyezi Mungu angenipa uwezo, inshallah ningemaliza hiyo siku, ingawa kwa ugumu, lakini ingekuwa ni kawaida, kwa sababu mwaka na mwaka na mwaka ingejikuta ndio kawaida yetu sasa.
Je, tofauti hii ya muda wa saa za kufunga zina maana gani katika kutekeleza ibada ya kufunga?
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya tumetofautiana kijiografia kiasi hiki. Hekima yake ni kwamba an yu'bada fi kulli hinin wa fi kulli zaman, aabudiwe katika kila wakati na katika kila zama.
Kumi hili la mwisho la kuepushwa na moto ndio ambalo linakamilisha ibada ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufuatiwa na sherehe ya Eid el-Fitri. Dalin Saidi, TBC, Ardhio.